Familia ya wakili Tito Magoti ambaye ni afisa elimu kwa umma katika kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC wameliomba jeshi la polisi kutamka wanamshikilia ndugu yao katika kituo gani ili wafuate taratibu nyingine za kisheria. Hayo yamesemwa na Edwin Magoti ambaye ni mdogo wa mwanasheria huyo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Kuna taratibu zilifanyika kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa katika vituo mbalimbali vya polisi kwa ajili ya kuweza kujua alipo, ingaje haikuweza kufahamika mwanzoni kama yuko wapi hadi jioni ile polisi walivyotoa ile tamko. Kwa hiyo binafsi nipende kusema kwamba sisi kama familia tumesikitishwa na hilo tukio jinsi lilivyotokea, lakini pia tunadhani sio njia sahihi ambayo ilitumika kuweza kumkamata kama ni mhalifu. Kuna taratibu za kufuata ambazo kama mkurugenzi wa LHRC alivyosema hapa. So niombe tu labda vyombo vya sheria na serikali kwa ujumla, vyombo vyake viweze kulichukulia hilo swala kwa uzito wake na kuweza kutoa mwanga kwamba nini kinafanyika na amekamatwa yuko wapi.
Kwa upande wake LHRC ambao ni mwajiri wa Tito Magoti wameendelea kuomba taarifa zaidi kuhusu kukamatwa kwake. Ombi hilo limetolewa na mkurugenzi wa kituo hicho Anna Henga katika mkutano huo uliohusisha pia waandishi wa habari.
Ikumbuke kwamba Bwana Tito alikamatwa muda wa kazi na mwajiri wake wala hakupewa mwajiri wake Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambapo ni mkurugenzi, sikupewa wala sikuruhusiwa kupata taarifa za yeye kukamatwa kwake. Na hata tulipozifuatilia hata hiyo jioni kama nilivyosema hatukuruhusiwa. Tunaliomba jeshi la polisi kutaja kituo cha polisi kinachomshikilia Tito Magoti na kosa la jinai wanalomtuhumiwa.